لهم بإحسان إلى يوم الازدحام. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Mola wangu, na yeye ndiye Mola wenu aliyetupa afya njema mpaka muda huu. Namuombea rehma na amani mtume wangu na ndiye mtume wenu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ambaye Bwana Mtume kwa kazi yake ndiyo maana nyinyi mmekaa hapa na mimi nimesimama hapa. Nimesimama mbele yenu na nyinyi mmekaa mnanisikiliza kwa sababu ya kazi aliyoiasisi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khutba yangu ya leo ni angalizo. Leo ninalo angalizo na ninayo tahadhari. Nataka nikupeni angalizo pamoja na tahadhari, na maangalizo yatakuwa mawili. Mwenyezi Mungu akiniongoza, nitatoa angalizo la kwanza kwenye khutba ya kwanza na angalizo jengine kwenye khutba ya pili. Airuni adhanakum ayuha alikhwa wasma'u ma aqulu lakum wa'uha wasajjiluha fi safahati qulubikum. Nawaomba mniazime masikio yenu ya moyo ili haya maangalizo mawili muyachukue, muyazingatie na muyaandike kwenye kurasa za nyoyo zenu. La kwanza ni kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume ana hadithi mbili ambazo zitabeba angalizo la kwanza. Hadithi ya kwanza, Bwana Mtume anatuambia inna bani adama ulidu min tabiqati shatta faminhum man yuladu mu'mina wa yahya mu'mina wa yamutu mu'mina, Allahumma ja'alna minhum. Wa minhum man yuladu mu'mina wa yahya mu'minan wa yamutu kafira. Wa minhum man yuladu kafira wa yahya kafira wa yamutu kafira. Wa minhum man yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu mu'mina. Hadithi ya kwanza kwa angalizo la kwanza inaishi hapa. Mabwana wakubwa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia wanadamu wameumbwa kutokana na matabaka mbalimbali, min tabikati shatta, yani min tabakati mutanawia mukhtalifa. Tumeumbwa kwa matabaka tofauti, hatukuumbwa sawa. Sina haja ya kusherehesha hili jambo, lakini kifupi cha sherehe ya maneno haya kifupi ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba ardhi hii. Ardhi yote tunaokaa wanadamu ina rangi 60. Rangi za ardhi hii ni 60. Kuna mahala rangi ya ardhi ni nyeupe, nyeupe kabisa kama karatasi. Kuna mahala rangi ya ardhi ni nyeusi kabisa. Kuna mahala ardhi rangi yake ni nyekundu, nyekundu kabisa. Ardhi rangi 60. Hizi zote zilichanganywa halafu zikavundikwa zikaoza, ndiyo akaumbwa binadamu. Tumeumbwa kwa matabaka tofauti. Lakini kama hiyo haikutoshi, hivyo ulivyo hapa ulipokaa umetofautiana na binadamu wote duniani. We ni tofauti yao. Hata ukisikia unaambiwa huyu na huyu wamefanana, yako mambo hawafanani kabisa, tofauti kabisa. Kichwa chako kinaweza kuwa sawa na kichwa cha mwingine, lakini wallahi huu mdomo wako, michirizi iliyopo kwenye mdomo wako, michirizi hii tofauti na michirizi ya uliyefanana naye. Mikono yako hii, hivi vijimistari vya mikono yako tofauti na watu wote dunia nzima. Khuliqu min tabikati shatta wa hakadha Maoni yenu, mawazo yenu, elimu zenu, mapenzi yenu, mnavyovichukia, imani zenu, shata tofauti, hatuko sawa. Ukitaka kuyaamini maneno yangu, kesho asubuhi kabla hujaondoka, mwite mwanao au wanao na mkeo, uambie nyie ndio familia yangu. Sasa nataka hapa mnipe maoni, mnatamani hapa kwetu leo kupikwe chakula gani? Kwani kila mmoja aeleze anatamani papikwe nini hapa nyumbani, wote familia moja. Utashangaa utitiri wa majibu utakayoyapata. Yuko mtoto mmoja mdogo tu nyumbani, yeye atashauri, baba, leo mimi naona nyumbani hapa toka asubuhi mpaka usiku tunywe uji tu, chakula kiwe uji tu, tena usiwe sukari mpaka usiku. Yeye atashauri hivyo. Na mwingine mkeo anataka, mume wangu leo hapa chipsi na kuku zije. Tofauti. Wewe baba wasema leo nataka magimbi hapa yaletwe. Mutatofautiana watu wa nyumba moja. Mkiona mmetofautiana kwa jambo moja tu la chakula, ujue mmetofautiana kwa yote. Khuliqu min tabikati shatta. Sasa huko sipakusudii, na kusudia angalizo langu. Waislamu, nendeni na mimi kwenye maneno haya. Mtume anasema namna mlivyoumbwa kwa matabaka tofauti, kuna mmoja katika wanadamu anazaliwa Muislamu, yuladu mu'mina, anazaliwa Muislamu toka siku anazaliwa. Na hapa yawacheni maneno ya watu wasiozifahamu hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna fikra mbovu inasema kila binadamu anazaliwa Muislamu. Anayesema hivyo hajamuelewa Mtume anaongea vipi. Anazaliwa Muislamu vipi? Khuliqu min tabikati shatta. Hadithi yenyewe imesema kullu mauludin yuladu ala fitrati lislami. Taalamuna mal fitra? Kila mtoto anazaliwa na umbile la Kiislamu, yani umbile lako ndio umbile la Kiislamu. Sasa hata Kiswahili bila kutumia degree hapa, ukiambiwa bwana umbile lako we ni kama redio, we ni redio, we umekuwa hadha tashbihi. Iko jambo laitwa wajhu shabahi, umeumbwa kama kitu fulani, wewe sio kitu hicho. Na binadamu umbo lake ameumbwa kwa umbo la Kiislamu. Akisha kuwa mkubwa akapewa zile hukumu za Kiislamu, umbo aloumbwa nalo linaweza kutekeleza hukumu hizo. Akisha kuwa mkubwa akaambiwa hapa rukui, mwili wake unaweza kurukuu. Sasa sujudu, mwili unaweza kusujudu. Ameuumba Mungu mwili wako kukubali hukumu zake za Kiislamu. Si kweli kama kila mtoto anazaliwa Muislamu. Msikie Mtume anavyosema, faminhum man yuladu mu'mina, yuko mtu anazaliwa Muislamu mu'min. Na ukisema mu'min, al-imanu maziyatuhu fawqa al-islami, uumini ni zaidi ya Uislamu, kwa sababu kila mu'min ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ni mu'min. Nieleweke vizuri, ukiona wewe ni mu'min ujue ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ni mu'min. Sasa anasema Mtume kuna mtu anazaliwa mu'min, wa fi'lan ndio kazaliwa Muislamu, mtu huyo kazaliwa Muislamu. Wa yahya mu'mina, na anaishi akiwa Muislamu. Wa yamutu mu'mina, na anakuja kufa akiwa Muislamu. Mwenyezi Mungu atutie kwenye kundi hilo. Lakini Mtume kaendelea, wa minhum man yuladu mu'mina wa yahya mu'mina wa yamutu kafira. Yuko mtu anazaliwa Muislamu, anaishi Muislamu, siku ya kufa anakufa kafiri, anakwenda kutiwa kwenye moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuhifadhini sote hapa. Lakini kuna mwingine naye yuladu kafira. Unasikia maneno ya Mtume hayo? Yuladu kafira, sio kusema anazaliwa Muislamu. Yuko mtu yuladu kafira, anazaliwa kafiri toka anatoka tumboni kwa mama yake kafiri. Wa yahya kafira, na anaishi kafiri. Wayamutu kafira, na siku ya kufa anakufa kafiri. Yupo mtu huyo. Wewe ukisema kila mtoto anazaliwa Muislamu, wewe hujamuelewa Mungu, hujamuelewa vizuri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hivi hujui mambo yalivyopita? Al-Khidri aliposafiri na Nabiullahi Musa, mmoja kati ya vituko vya Khidri kule safarini, alimuua mtoto mdogo.
Katala ghulaman zakiya, amemuua mtoto tahta albaligh, hajabaligh bado. Musa hakustahimili, akamuuliza akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsi laqad jita shay'an nukra, unamuua mtoto mchanga, nafsi takatifu, hajachuma madhambi, umekwenda kumchinja kwa sababu huyu hana makosa. Mwisho ilipoletwa tafsiri, Khidhir alisemaje? Wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina, piga mstari Muislamu kuanzia hapa, fakhashina an yurhikahuma tughyanan wa kufra faarada rabbuka an yubdilahuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma. Mtoto alochinjwa na Khidhri toka kuzaliwa ni kafiri, na ndo sababu ya kuchinjwa. Allah hakutaka huyu mtoto aishi kwa sababu wazazi wake ni Waislamu na wanampenda sana mtoto wao. Akiishi huyu mtoto, wazazi watakuja ingia ukafirini kwa sababu ya kumpenda mtoto wao. Allah akataka mtoto yule achinjwe. Haya, ile kullu mauludi iko wapi hapa? Kullu mauludi imeenda wapi? Mueleweni vizuri Mtume Muhammad akiongea. Twendeni upande mwingine. Sasa kumbe inawezekana ukazaliwa Muislamu na ukaishi Muislamu halafu ukafa Muislamu. Inawezekana ukaishi Muislamu halafu ukaishi Muislamu ukafa kafiri. Inawezekana ukawa ni kafiri. Hivi mpaka leo unakwenda na vipimo? Ndio angalizo langu. Yaani wewe ulizaliwa Muislamu pengine mpaka leo mwendo wako ukoje? Mwendo wako bado Muislamu kweli? Usende tu. Mtume kasema inawezekana hapa katikati yako ya maisha ushakuwa kafiri. Wa anta la tash'uru bibalik, wala hujui mambo yendavyo. Hali yako sasa hivi ndiyo hali ya Kiislamu? Uislamu ulionao sasa ndiyo hasa unaotakiwa aliyouleta Mtume Muhammad? Uislamu wako ukoje? Uislamu wako daraja yake iko vipi? Hatari ya angalizo hili, unaweza kuwa unaishi mpaka hapa ukijisifu sana, ukajidanganya sana, mie ndio mtu swafi, Muislamu mzuri ni mimi, kumbe ulishakuwa kafiri kuanzia siku nyingi, unangoja kufa ukaingie motoni. Ndugu Waislamu, pimeni Uislamu wenu kadiri maisha yanavyokwenda, angalia na Uislamu wako unavyokwenda. Na kwenda umri na Uislamu wangu vinakwenda pamoja. Inawezekana umri umekwenda, Uislamu ulishauacha siku nyingi sana nyuma. Jipime wewe nani hivi sasa. Hili angalizo, hadithi yake ya kwanza ni hii. Lakini kuzaliwa, kuishi na baadaye kufa yanaweza kuwa marefu mambo hayo. Tuchukue mafupi. Tuchukue mafupi ya siku. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, satakunu fitanun kakita'i llaili lmudhlima yusbihu fiha arrajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi kafira wa yusbihu mu'mina fattaqullaha ya ulil albabi. Namaliza angalizo hili. Wacha mambo ya kuzaliwa, kuishi na baadaye kufa, tuchukue mafupi. Mtume anasema satakunu fitanun, itakuja fitna. Fitanun ndiyo ismu jinsi jam'i ya neno fitnatun. Hunaka asma'u ismuha ajnasil asmaul ajnasil jumuiya, yani ismu jinsi jam'i alladhi yufraku baina wahidihi wa jam'ihi bitai au biyai nasabi. Kuna mambo unabagua umoja na uwingi kwa te au kwa ya unasabi, yanaitwa ismu jinsi jam'i. Fa ala sabili almithali, sisimizi mmoja anaitwa namlatu. Namlatu, ukiona te namlatu ujue sisimizi mmoja tu. Wakiwa wengi ondoa hiyo te, sema namlu. Ukisema namlu ndo sisimizi wengi. Ukitia te namlatu ndiyo mmoja. Ukisema nahlatu huyo ni mmoja, nyuki. Ukitoa te ukasema nahlu ndiyo nyuki wengi, ismu jinsi jam'i. Ukisema arabiyu, mwarabu mmoja, wakiwa wengi ondoa ye, sema al-arabu. Mkuraishi mmoja anaitwa Kurashiyu, wakiwa wengi Kuraishu. Ukiona ye hamna ujue ni wengi hao. Qala Allahu Ta'ala liilafi Quraish, ni kawaida yao makuraishi wengi.
Mtume kasema satakunu fitanu, zitakuja fitna nyingi, fitna zitakuja. Zama hizo miaka 1400 iliyopita Mtume asema zitakuja fitna zama hizo. Ukiwa mwerevu utagundua kama fitna sasa sio zinakuja, tayari zimeshafika. Tunaishi kwenye fitna za ajabu kweli. Fitna zinaanzia majumbani tunamoishi, zinatoka mpaka barazani. Fitna zimejaa mitaani, fitna zimeendelea, ziko mpaka masokoni, fitna ziko maofisini, kwenye mabiashara, fitna zimekwenda mpaka misikitini. Mtume kasema satakunu fitanu, zitakuja fitna, na fitna tayari zimeshafika. Kwenye fitna hizo, fitna zenyewe kakitwa illaili almudhlima, sura yake zitakuwa ni kama kipande cha usiku wa kiza. Hizo fitna ni sawa sawa na kipande cha usiku wenye kiza. Litakalotokea kwenye fitna hizo, anasema sayusbihu rajulu mu'mina, ataamka mtu asubuhi ni Muislamu. Asubuhi ameamka kwa hakika Mungu na mtume na sheria inamzingatia kama yeye Muislamu asubuhi. Wayumsi kafira, ikifika jioni kafiri. Yani mtu anatashakal kashirdani, yatashakkalu linsani kashirdani, mtu kama kinyonga kwenye imani yake. Yani ni kama mnara wa saa ulivyo, au mnara wa simu, ile network mara inashuka, mara inapanda, mara imekaa vizuri, mara pengine ukitaka network mpaka upande juu ya kichuguu, na hivyo ndio mtu alivyo miaka hii. Anaamka asubuhi Muislamu, ikifika jioni kafiri. Mwingine kashinda kafiri kuanzia asubuhi, usiku analala Muislamu, lakini anaamka kafiri. Siku moja tu ndio muizungumze. Maana yangu nini kwenye angalizo hili? Ukiamka asubuhi usikurupuke tu, jipime, mimi nimeamka nani? Mie nimeamka Muislamu au kafiri? Asubuhi ukiamka, inawezekana ukiamka ndo unakufa. Unajua unaweza ukaamka na huioni asubuhi nyingine, ndo unakufa. Pale umeamka, basi jitizame, nimeamka mimi ni nani? Kwani mie Muislamu au kafiri? Nimeamkaje mimi? Usizingatie hali ya afya tu, msizingatie miili tu. Nimeamka mwili una njaa, nataka chai. Mwili wangu mchafu, nataka nikaoge. Mwili wangu huu mimi hauna nguo, niuvalishe. Zingatia moyo wako, umeamka nani? Wewe umeamka Muislamu kweli? Uliamka vipi? Kwani Muislamu anaamka vipi? Anaamka akiwa anaamini vipi? Anaamka Muislamu anafanya vipi? Na anakwenda kwenye mambo yepi? Asubuhi fanya hiyo hesabu ili ujiridhishe, nimeamka Muislamu. Na wakati wa kulala, inawezekana umeshinda kafiri na wewe hujui. Hatari yake ni kushinda kafiri na wewe hujui. Ikifika usiku unataka kulala, kaa mwenyewe utizame, ndo siku imekwisha. Hadi pale usiku unalala, wewe nani? Anta mu'minun am anta kafiru? Hapa unapokuelekea kitanda, wewe nani? Jipime mwenyewe. Sote tumeshaambiwa hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kila mtu ajipime mwenyewe. Na kwa angalizo hili, ajipime asubuhi na jioni, asijipime wakati wa kufa, anaweza akakosa muda. Jipime kila siku ukiamka, jipime kila wakati unapolala, ili uhakikishe siku imemalizika na wewe bado Muislamu. Hili ndo angalizo na wapeni. Kuna hatari tunaishi tukichanganyikana, kumbe baadhi yetu shakuwa makafiri siku nyingi na wenyewe hatujui. Tunasubiri tukufa twende tukatiwe kwenye moto wa Jahannam. Angalizo la kwanza, msiende tu, nendeni mnajipima nyie Waislamu au sio, na uache tabia ya kujiswifu na kujipakapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Waislamu, mimi ndio Muislamu, ni mimi bwana, mimi ni muumini swafi kweli, usinione hivi mtaa mzima nawashinda mie. Unajibabaisha, unajibabaisha ovyo. Tafuta uhakika, wewe Muislamu au wewe kafiri. Kila siku ikipita umefanya hesabu hiyo. Ukigundua kafiri, geuka urudi kwenye Uislamu. La tamutunna illa wa antum muslimuna. Allah anasema msife ila mfe Waislamu. Pima kila siku Uislamu wako, usije ukaghafilika ukenda ukaishia kwenye moto wa Jahannam. Hili ndiyo angalizo langu kwenye khutba ya kwanza. Nendeni, umri unakwenda na mnakwenda.